Mjukuu wangu rudi, rudi, sitarudia tena mimi, sitarudia tena mimi, nimeacha uchawi. Nisamehe, nisamehe mjukuu wangu, nisamehe mama. Mungu wangu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, mjukuu wangu arudi.
Shoga yangu, hivi umeona nilichokiona mimi?
Bibi, karibu sana mjini. Na hapa ndo napoishi. Na nimechukua jukumu la kukutoa kijijini na kukuleta hapa kwa sababu umekiri mwenyewe kwamba umeachana na uchawi na hutaki tena. Na kama ningekuacha kijijini basi usingetoboa. Maana watu wa pale kijijini wote wanakuchukia. Hawatamani hata kukuona kwenye macho yao. Na ndio maana nikaona hapana, siwezi kuondoka kijijini nikakuacha wewe pale. Hauwezi kuwa salama ukiwa pale.
Sijaona mimi ndo natoka ndo nakuona wewe. Umeona nini?
Shoga yangu, kuna mbibi kaingia chumba cha Bravo. Anavyoonekana kabisa yule mchawi. Sura yake inajieleza, mwanga mtupu.
Shoga yangu wewe unamjuaje?
Wewe sema hivyo shoga yangu, na yeye unamjuaje? Wewe mwanga umjui? Yaani ukimuona tu unajua huyu mchawi. Sura yake ilivyokata tamaa. Natamani ungeona kama nilivyomuona. Ila shoga yangu, yule bibi akiendelea kukaa hapa, haki ya Mungu nakwambia kitatulamba. Tulia. Hiyo show yote niachie mimi, nakwambia tulia. Na tutamuonyesha kama yeye mchawi tutaruka wote. Kama yeye mwanga, yani hivyo hivyo moto mdundo.
Shoga yangu na mambo wewe itakukuta kitu mfukunyo huko mambo yako na kujua.
Kwa shoga yangu hiyo wapi?
Mimi naenda sokoni kuemea vitu vya mchana.
Shoga yangu mimi mwenzako silali hapa. Chuma ilali hiyo. Oh, kwa shemeji yako. Naenda kuangalia jinsi ya kumpika na kumchunguza kaja na silaha gani hapa. Si unajua hapa unaweza ukalala mwenzangu, mara kukabwa, mara unaota unakimbizwa. Sipo leo.
Mjukuu wangu, ninakushukuru sana. Umekuwa mkombozi wangu. Watu wote kijijini walikuwa wananichukia. Nikienda kisimani wananichukia. Nikienda dukani wananichukia. Hata watoto walikuwa wananizomea mjukuu wangu. Nakushukuru, ni mengi sana nimeyafanya. Hebu angalia watoto wangu wote 12 nimekula. Nakushukuru mjukuu wangu. Mimi sitaki tena uchawi, siutaki tena baba. Ninakuapia, niko ndani ya nyumba yako.
Najua kila binadamu ana mapungufu yake. Na kila binadamu ana makosa yake. Hakuna binadamu ambaye amekamilika. Kwa hiyo una haki pia kusamehewa kama mtu mwingine yoyote anaweza kusamehewa. Na kama ningekuwa sijakusamehe, basi ningekuacha kule kule kijijini.
Halo. Ndio nimekupigia simu ndugu yangu nikujuze kuhusiana na huyu Bravo.
Maana mwenzangu katuletea eka eka, katuletea eka eka huyu. Kuna mgeni huku. Mbibi katuletea mbibi. Anasema sijui mwenyewe bibi yake, wana hivi ninavyokuambia wanalala chumba kimoja. Ndio, wanalala chumba kimoja. Sasa wewe kweli unavyofikiria dada yangu, eh? Mtoto wa likalile, mkaka mkubwa, shababi wa kuoa, kweli wa kukaa na yule mbibi chumba kimoja? Mimi nimekupigia tu ndugu yangu kukwambia, sio kama unione mimi mbea, hapana. Nimekwambia tu kukupa taarifa kwamba huku kuna ugeni. We acha tu, yani we acha, kajua kutuchezea. Yaani hapa watu wote, majirani wote wanaanza kutuangalia vibaya. Watu wanaanza kujiuliza huyu mtoto ana adabu gani? Mbona wanalala chumba kimoja huyu mbibi kweli? Wanadhani mi mwema? Mi wala si mwema. Na huo binadamu wanaozungumzia wao, mi wala sina.